Uzuri hakuna, ni ile tu njaa.
Ehe.
Tuna survive tu na njaa.
Eh, naelewa juu wewe mwenyewe unaitwa Nanjala, lakini sorry, nimesahau. Mbona akakuita Nanjala?
Sasa nilizaliwa wakati wa njaa hivyo hivyo.
Oh, lakini hiyo haina shida. Kupambana tu kiasi kiasi. Maisha ni hivyo. Mimi nimefurahia kuona at least. Nitakupeleka kwetu siku moja ukae huko hivyo.
Hata natamani kwenda huko.
Unatamani kwenda huko?
Mm.
Tezana na mamangu.
What?
Si ndio?
Eh, ni sawa nitakupeleka huko lakini hivi karibuni. Na inaweza kuwa tunaongea kumbe madhaka karao ama mzae. Confirm. Inaweza kuwa mnamaliza.
Ndiye anakuja.
Watu wa Mungu watapata ufalme wake, watamiliki Nanjala, unafanya nini?
Ma, nilikuwa nafunika hapo kuku isikule mama.
Oh, ulikuwa unatengeneza hii fence. Na kuku itakula nini? Na hapa hivi angalia, hakuna kitu ya kuku kukula.
Yaani inaweza ikapita iende kwa shamba.
Wewe umeniachia vitu vyombo kwa jikoni, mara nasumbukana, mara nini. Na nikikuja nimesikia mtu anasema mara njaa, mara kuoka, mara nini. Nimesikia sauti ya mtu akiongea. Kwani alikuwa nani?
Mimi sijakuwa na mtu, nakuwa tu peke yako.
Na nimesikia sauti tu, hata nikikuja naokota kuni huko nasikia oh, mara huyu mtu njaa, mara ni msafi. Ni kwani ulikuwa unafunika nini huyu? Kwani huyu ndio msichana anaharibu mtoto yangu. Huyu kijana anaharibu mtoto yangu huyu.